Mwishoni nikaomba swala la kuvunja lisitishwe, wakanikubalia, wakasitisha. Ndio maana uvunjaji haujawepo. Hapo vipi? Kazi sio kazi hiyo, wana Vingunguti, kazi sio kazi. Kwa hiyo baada ya hatua ya kwanza kwamba walipotoa notice, mimi niliagiza swala la kuvunja lisimame kwanza mpaka tutakapojadiliana. Walitii, walinielewa, tukasimama. Kwa hiyo hatua ya pili nikasema sasa katika huo mpango mji na hususan katika eneo la Vingunguti, na naomba nieleweke, nazungumzia eneo la Vingunguti. Katika eneo hilo kubwa lililobaki bado kuna watu wengine kule wamejenga. Mimi hao siwazungumzie kwa sasa hivi, kwa sababu waliambiwa mara nyingi mara nyingi wasijenge, wakaendelea kujenga. Sasa huko mimi sitahusika. Mimi nahusika na kwa wale ambao tulikuwa tunapambana nao, ambao walishajenga, nilikuwa nawapambania, ambao walishajenga toka awali. Naomba nieleweke vizuri.
Yaani kwa kweli tulikuwa tumekosa usingizi kabisa, lakini hii ni juhudi kubwa ambayo umeifanya. Ndugu zangu wananchi wa Kidimu, cha kwanza tupokee hiki ambacho mheshimiwa mbunge amekipigania, kwa sababu naamini kabisa watu wataenda kulala. Na mimi niwaambie tu, deni sio baya kuliko ukaambiwa kwamba ufanye nini, uondoke. Hata wale wanaosema wakifika kule wanapewa wa mwezi mmoja, si kweli. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama mnamtafsiri vizuri, amesema anaongeza mwezi mmoja, ina maana siku 30 kwa watu kwenda kutambua maeneo na kuendelea kupewa utaratibu wa kufanya nini, wa kulipa.
Yaani katika siku zote ulizokuwa unakuja ukizungumza hapa, nafikiri tulikuwa tunapigizana kelele sana kwa sababu wote ni wakazi wa wapi? Wa Vingunguti. Lakini kileo kidogo umenifurahisha ile hotuba, sio hapa ulichosema. Ile hotuba kidogo imeingia kichwani. Kwa vile umefanya hilo, kwa nini nisikupe pongezi zako? Lakini sasa isiwe sasa tumesikiliza hotuba halafu kesho mkurugenzi anakuja na mipango yake kuja kututimua. Hiyo balaa nyingine.
Nimesema natanguliza shukurani kwanza kwa kazi kubwa ambayo Mheshimiwa mbunge umeifanya, kazi ambayo naona pengine itakuwa ni ndogo kidogo kuliko hiyo ambayo umeifanya tayari ya kuirudisha Vingunguti kwa wananchi, ni hii ya bei, ukimaanisha kwamba ni bei ya soko kama walivyoitamka mara ya mwisho, ina maana ni 6,000 na 7,500 kwa square meter, kitu ambacho naona kwa kweli sio affordable kwa watu tulio wengi.